Kama nilivyokuambia before, nipo Kagera, niko Bukoba, niko Karagwe. Yaani kote ni Karagwe na kote ni Bukoba na kote kuna vitu, kuna ndizi na ndizi na ntongo, unajua zinaongezaga nini? Ziwa Victoria. Na meli karibia inaanza. Basi nikushukuru ambao ulikuwa mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi hichi, umenielewa? Nimekutana na Wazambuli, hawa ni maninja. Hawa ni Wazambuli ya hatari. Lakini kabla sijawaona wao, naomba nikushukuru mkurugenzi anaitwa Firi, mkurugenzi wa hii hoteli ya Triple P, mkurugenzi unatisha bia hatari, bila kumsahau meneja wangu Ebie Noma, bila kumsahau kameramani wangu wa ukweli anaitwa Siri. Muwaya huyu mwenye macho makubwa utafikiri Mbararuju, unatisha bia hatari, bila kumsahau anaitwa Mafobe, Mafobe mzee wa jimu, mzee wa nyonyo, mzee wa titi, unatisha bia hatari, bila kumsahau anaitwa, unajua haya majina kumbe waga yana maana yake. Eti mtu anaitwa eti Waraza. Kwa hiyo analaza zipi? Mimi sielewi, labda tamuuliza mwenyewe. Nipo na Wazambuli, bwana mambo vipi?
Shwari mzee baba.
Anaitwa Mafobe. Huyu jamaa ndio anagombaniwaga sana. Katika hawa jamaa wote ni wa Bukoba, wa haya. Aise bita.
Safi aise bagoma.
Orige.
Ndige aise.
Sijawahi kumwonaga ni Samu hapa anaongea hata ni mgumu. Eti waguma na gumage. Uko vizuri Mafobe?
Namshukuru Mungu aise.
Haya, huyu jamaa naye ndio mweupe kwao. Mambo vipi?
Mambo bie.
Sasa jiulize mweusi ukoje? Yaani huyu ni mweupe. Mweusi ukoje? Tuko okay, mambo vipi?
Tulibie.
Mbakwetoa Kiduku.
Banyeta kiduku.
Ole Chiduku.
Nchini.
Ah, hamna. Huyu anaitwa Jay Waraza.
Yeah.
Mambo vipi Mzamburi?
Shwari, nakuaje?
Uko ge?
Shwari.
Shemeji?
Tupo.
Nasikia una katoto.
Bwana, karibu sana bwana.
Wanakaita unasikia una katoto, usibishe. Una katoto nasikia.
Kapo.
Kanaitwa kanani?
Kanaitwa Hamza.
Umeoa hujaoa?
Nimeoa.
Ah. Tuko ge.
Tuko gema.
Kwa nini ujiita Jay Waraza?
Ni kwa sababu ya radha zangu hata mwenyewe.
Tayari. Binamu.
Jia.
Rick Ross. Mambo vipi?
Kama kawaida mwanangu.
Uko vizuri?
Mbuzi kala mkeka tunakaa chini.
Ah, wewe wanakujua, wewe wanakujua, wewe wanakujua.
Wananijua, wananijua.
Kaisi Ndore. Kaisi Ndore huyu bwana, mambo vipi sasa?
Kama kawa.
Za miaka umeng'aa?
Bana mule mdogo mdogo.
Yaani kamdomo kameng'aa, kamekuwa keupe.
Mambo ya.
Kumbe mjini palikuwa pakufai. Bwana anaitwa meneja mdogo wangu. Huyu ndio meneja wa hii hoteli Jacob Makanza. Bwana, hebu tuambie hoteli yani ina vitu gani vipya?
Hoteli kwanza, kitu cha kwanza ina hadhi, nadhani hata ambavyo mnaweza mkaona ina hadhi ya kitofauti.
Right.
Kitu cha kwanza, tuna aina tatu za vyumba. Tuna standard room
Standard room yani ndio ya kawaida. Yeah.
ya chumba ambacho ni cha kawaida, alafu tuna deluxe room ambacho chumba kinakuwa ni kikubwa zaidi mara mbili ya hiyo standard, lakini pia tunakuwa na chumba cha suite ambacho cost yake ni shilingi 100,000.
Yaani sio kwamba eti kile chumba ukichukua unakuta suti. Ah ah. Waambie watu waelewe haki vingine suti.
Maana ya suite maana yake ni chumba ambacho kina contains zaidi ya vyumba viwili.
Okay.
Kwa hiyo maana yake sebule inakuwepo, sitting room tunamaanisha, lakini pia kuna huduma ambazo zinakuwa ni extra.
Okay.
Kwa mfano kunakuwa na huduma ya jagi utapata ambalo una heat nini maji mle mle, unapika chai na kila kitu, chupa mbili za maji
Hiyo ndio suti. Hiyo ndio suti.
ya maji ya moto ya baridi bafuni. Kwa hivyo
Basi poa jamani, kama kawaida tuliwaambia tarehe 14 tutakuwa hapa. Tutakuwa tunalikinukisha ebi hatari. Makuriga kameramani wangu natisha ebi hatari bila kumsahau Paul Masai. Ya tulikuwa tuko pamoja Wazambuli, leo tupige picha pamoja hapa Wazambuli, Wazambuli, Wazambuli. Nataka tuseme futui, sawa sawa. 1 2 3, watoto wa Mungu futui. Utavinaga uvituwe usivitupe uvitupe. Yaani mbuzi kala mkeka.